Appreciate that a partnership between public and private sector gives us a win-win outcome.
Mwangaza wa Kididi.
We create a matrix that you can use for follow-up. So when statements are made in an AGM like this,
Mwangaza wa Kididi.
Sisi maskwata tulinunuliwa shamba na sasa imekuwa kwamba mabwenyenye wanatoa title alafu wanatoa wale maskwata kwa hizo mashamba. Naomba serikali ichunguze jambo hilo.
Na hujambo na karibu kwa Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 10. Jina langu ni Nelson Juma. Na Rais William Ruto anatarajiwa kuanza ziara yake katika kaunti za Pwani ambapo anatarajiwa kuzindua miradi mipya ya maendeleo na miradi iliyokamilika katika eneo hilo. Katika ziara hiyo, rais atazindua rasmi eneo maalum la kiuchumi la Vipingo katika kaunti ya Kilifi na kuzindua huduma ya reli ya Mombasa Commuter kuanzia Marekani hadi Mombasa. Mradi huo unahusisha ujenzi wa vituo vya kisasa vya abiria katika mji wa Mombasa na Miritini, ujenzi wa daraja la reli la kilomita 2.3 katika bahari ya Makupa na ukarabati wa kilomita 16.6 za njia iliyopo ya kisasa ya reli ya mita geja. Huduma ya reli ya Mombasa Commuter imeundwa ili kuboresha muunganisho wa maili ya mwisho kwa abiria wanaotumia huduma ya abiria Madaraka Express, huku pia ikihudumia wasafiri wa ndani kando ya ukanda huo. Aidha, Rais Ruto ameratibiwa kukagua miradi kadhaa ya miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara ya Jaribuni mjini Kilifi, daraja la Jomvu na mradi wa makazi ya bei nafuu katika eneo la Nyali mjini Mombasa. Kando na kuhutubia mikutano ya barabara, Rais Ruto atatoa hati miliki kwa wakazi wa Chaani.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli ametoa maono kwamba Kenya haihitaji viongozi vijana, huku kukiwa na wito wa kuweka uongozi mpya wa vijana. Kulingana na Atwoli, kudumisha ulinzi wa zamani ni muhimu kwa kudumisha uongozi wa busara na ukuaji thabiti wa kitaifa. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi rasmi wa toleo la tatu la kongamano la mwaka wa mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi ELRASA 3 jijini Nairobi, Atwoli amebainisha kuwa kanuni hiyo hiyo imemwezesha kudumisha jukumu lake la COTU kwa miaka 24. Aidha, katibu huyo wa COTU pia amebainisha kuwa haki za watoto zinapaswa kulinda ili kuhakikisha kuwa wana vifaa vifaavyo vya kuimarisha maendeleo yao.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na kwingineko, mamia ya madereva walikwama kwa takriban saa 10 usiku wa kuamkia leo baada ya trela kupinduka na kuziba barabara kuu ya Nairobi Mombasa, eneo la Lukenya huko Athi River, kaunti ya Machakos. Kulingana na polisi, trela hilo ilikuwa likielekea Nairobi lilipoteza mwelekeo mwendo wa saa 9:30 usiku na kupinduka na kuziba barabara kabisa. Hata hivyo, magari yameanza kuenda baada ya maafisa kuondoa kizuizi hicho. Mabaki hayo ya gari hilo yameondolewa barabarani, ingawa trela na kontena lake zimebakia mahali hapo. Polisi wamesema uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo unaendelea.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na chama cha madereva wa magari nchini MAKA kimetaka kuondolewa mara moja kwa mamlaka ya kudhibiti kawi ya petroli EPRA, kikishutumu mdhibiti huyo kwa kuweka bei za mafuta zinazochochewa na siasa na zisizo za haki ambazo zinawadhulumu Wakenya. Katika taarifa, MAK imetaja marekebisho ya bei ya hivi majuzi kama petroli ya juu chini ya senti 79, dizeli senti 11 na mafuta ya taa senti 80 kwa lita. MAK imesisitiza kuwa bei ya mafuta ilikuwa wazi zaidi chini ya iliyokuwa tume ya kudhibiti nishati ERC ambayo ilitumia kanuni ya kisayansi iliyo wazi kwa umma na washikadau. Aidha, MAK imeahidi kuendelea kutetea haki, uwazi na uwajibikaji, huku ikisema Wakenya wamevumilia zaidi ya mwongo mmoja wa sera zinazoongeza gharama na kupunguza kasi ya ukuaji wa uchumi.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na kwingineko, naibu mkuu wa wafanyikazi na uwasilishaji wa ufanisi wa serikali Eliud Owalo ameelezea mkakati wa serikali ya Kenya kukabiliana na ufisadi kwa kuboresha wafanyikazi wa umma kupitia malipo bora.
Owalo amesema kuwa kuimarisha ustawi wa wafanyikazi ni hatua muhimu ya kupunguza ufisadi na kudhibiti wizi wa pesa za umma. Owalo ametaja kuwa mafanikio ya zamani katika sekta ya kilimo, akibainisha kuwa uwekaji wa dijitali umesaidia kuondoa makampuni ambayo hapo awali yalikuwa yakikusanya vifaa vya kilimo na kutoza bei kubwa. Aidha, Owalo aliongeza kuwa mabadiliko ya kidijitali yataongeza uwajibikaji.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na kimataifa ni kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali mapingamizi yaliyotolewa na mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu yanayohusiana na usikilizwaji wa kesi ya uhaini inayomkabili. Jaji kiongozi wa kesi hiyo Dunstan Ndunguru ameahirisha kesi hiyo hadi majira ya saa 8 mchana ambapo itasikilizwa katika awamu ya mashtaka. Kwa mara nyingine tena, mapingamizi yaliyowekwa na Lissu dhidi ya mwenendo wa mahakama kuhusu kesi yake ya uhaini yamegonga mwamba baada ya Mahakama Kuu masijala ndogo ya Dar es Salaam kutupilia mbali na kuamuru kesi hiyo iende mbele katika hatua ya kusoma mashtaka. Lissu ameweka mapingamizi matano akitaka kesi hiyo isiendelee kusikilizwa katika mahakama hiyo.
Kididi FM kukuhabarisha na burudani.
Na mwisho wa taarifa zetu kwa sasa, awamu ya saa 10. Jina langu ni Nelson Juma.